Refresh.
Alright, now straight up kutoka nyumbani Tanzania, moja kati ya watu ambao tumepita nao leo kwenye Refresh ni pamoja na Rapcha. Of course ni moja kati ya msanii wa hip hop ambaye sasa hivi watu wengi wanamtizamia. He is really doing good. Na of course kama tunavyojua alitambulishwa na the legend P Funk Majani ambaye ndiye anayemsimamia katika kazi zake. Sasa bwana, unajua mtu ukisikia neno au jina P Funk, ni mtu fulani ambaye ana taswira huku nje ya mtu fulani mtata, mtu fulani ambaye hapendi ujinga, na kwa stories zilizotufikia bwana, yani ni mtu ambaye hakwepeshi. Unapoanza tu kuzingua unakula mkongoto na mbata kama kawaida. Sasa Rapcha, since we have you today, na wewe unamfahamu zaidi Majani we believe kuliko sisi, then let us know, hizi stories zinazoendelea ni za kweli ama ni uzushi?
Sio kitu ambacho nakifahamu kwake, sio kitu ambacho nimewahi kukiona labda kwake. Ni story tu ambazo nazisikia mimi mwenyewe kama ambavyo wewe unakuwa unazisikia. Yeah, na kwa sababu watu yani wana uhuru tu wa kusema vile wanavyosema, sijui kwa yeye amedeal nao vipi mpaka wanasema hiyo. Lakini sio kitu ambacho mimi ninaamini. Yeah.
Kwa muda mchache wa kufanya naye kazi, ume experience nini kwake? Ni namna vile ambavyo watu wanazungumza ni mkali na dakika mbili mbele.
Yeah, ni mtu ambaye yuko serious na mambo yake. Yaani jinsi ambavyo yeye alivyo ndo mimi jinsi ambavyo nimekuwa. Yaani jinsi ambavyo watu wanafahamu Father alivyo ndo jinsi ambavyo mimi nimekuwa. Mimi yani nimekufundishwa kila kitu na yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko serious na kazi yake, ni mtu ambaye huwezi ukaplay na kazi yake. Na popote vile ukitaka kuplay na kazi yake, hawezi akakuachia tu play na kazi yake. Yeah. Sababu kila mtu naamini hata wewe mwenyewe hamna mtu unataka acheze na kazi yako. Yeah.
Lakini pia Rapcha ameamua kuwajibu baadhi ya watu wakiwemo wasanii wanaopenda kuweka matabaka katika mziki wa hip hop. Kuna ambao wengine wanafanya sijui mziki wa hip hop mgumu, wengine sijui wananata na beat, wengine sijui wanaenda na flow, whatever the case. Lakini kwa upande wake ni swala ambalo hakubaliani nalo.
Kila mtu anasikiliza kwa namna yake. Jinsi ambavyo tunasikia mziki wote hivi tukiplayiwa mziki ni kama jinsi ambavyo tunamuona demu. Kuna mademu ambao tunaona huyo na huyo unaweza kusema mzuri, mimi nikakataa. Mimi naweza nikasema mzuri, wewe ukakataa. Lakini kuna ambao tukiwaona tunasema wote huyu ni peace. Ndio hivyo hivyo kwenye kusikiliza mziki. Kwa hiyo huwezi kumforce mtu kukugroup sehemu ambayo yeye anataka kwa sababu sikio lake limemwambia hivyo. Sijui kama unaelewa.
Mimi naomba nikuchagulie. Wewe ni mwenye content,
Asante.
message, unalisha mitaa.
Asante.
Tuachane na hawa na tanabiti.
Pia nanata na beat vile vile, pengine kuliko labda mtu yoyote yule. Ya Ijumaa hii itakuwa ni siku ambayo Wanangu 99 pre-album itatoka. Na Lisa 2 kama unavyojua imetoka, so watu waendelee kustream, na nipende tu kupromise kwamba Wanangu 99 pre-album itakuwa ni moja kati ya kitu bora sana watu kuwahi kukisikia. So sidhani kama ni kitu ambacho mtu yoyote anastahili kukikosa ambaye anapenda mziki mzuri. Yeah.
Sawa, watu waende YouTube sasa wakacheki Goma.
Yeah, lakini Lisa 2 iko exclusive on Boomplay, iko exclusive on Boomplay mpaka baada ya muda fulani ambapo tutaiweka kwenye digital store zote, lakini kwa sasa unaweza ukaipata kupitia Boomplay. Ukiingia Boomplay unaandika tu Rapcha, zinakuja nyimbo zangu zote ikiwepo Lisa 2, utaiona pale ya kwanza. Endelea kustream, endelea kuifanya iwe nyimbo namba 1 kuwa streamed kwa muda mfupi zaidi kwenye mtandao wa Boomplay kuwahi kutokea kwenye hii nchi.
Refresh.